Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, katika kipindi hiki cha maadhimisho ya sherehe ya Pasaka, Baba Mtakatifu Francisko amemtumia salamu na matashi mema Rabbi Riccardo Di Segni, mkuu wa jumuiya ya Wayahudi mjini Roma, akimwalika kuendelea kupyaisha mahusiano ya urafiki pamoja na huduma ya upendo kwa watu wa Mungu, lakini zaidi kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Baba Mtakatifu anasikitika kusema kwamba familia ya Mungu sehemu mbalimbali za dunia inapitia kipindi kigumu sana kutoka na maambukizi makubwa ya virusi vya korona vinavyoendelea kupukutisha maisha ya watu pamoja na kusababisha majanga makubwa. Wayahudi kwa upande wao wanaadhimisha sherehe ya Pasaka inayojulikana kwa Kiebrania kama Pesa Pasova, yaani kupita juu. Ni sherehe kubwa kwa Wayahudi kwani wanakumbuka siku ile malaika wa Bwana alipopita juu ya nyumba za Waisraeli akawapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri ili kuwakomboa Waisraeli kutoka utumwani Misri na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Baba Mtakatifu amemhakikishia Rabbi Riccardo Di Segni sala na sadaka yake na kumwomba hata yeye kumkumbuka katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Kwa upande wake, Rabbi Riccardo Di Segni anasema maadhimisho ya Pasaka kwa mwaka 2020 yana mwelekeo tofauti kabisa, kwani maisha ya kawaida yamevurugwa na maambukizi ya homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Janga hili linaendelea kusababisha watu wengi kupoteza maisha, wengi wao kuendelea kuishi kwa hofu na taharuki kubwa, na kwamba madhara yake ni makubwa katika masuala ya kiuchumi na kijamii. Jumuiya ya Wayahudi mjini Roma, kama walivyo watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia, inaendelea kujifunga kibwebwe katika huduma ya upendo kwa waathirika wa virusi vya korona. Wanaendeleza mchakato wa kuwafariji waathirika, kuhimiza umuhimu wa kuchunguza dhamiri na hatimaye kusali ili kuomba huruma na msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Katika muktadha huu, waamini wa dini mbalimbali duniani wamejikuta wakitambua na kushirikishana tunu msingi za maisha ya kiroho kwa kuonesha umuhimu wa kushirikiana kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Rabbi Riccardo Di Segni, mkuu wa jumuiya wa Wayahudi mjini Roma, anasema licha ya maafa na changamoto kubwa inayotolewa kutokana na maambukizi makubwa ya homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, lakini sherehe ya Pasaka inapaswa kuendelea kuadhimishwa kwa amani na utulivu ili iweze kuwa ni chachu ya upyaisho wa ujio wa ulimwengu mpya.